Amina. Sitaki kuimba mimi. Sitaki kuimba. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mko salama eh?
Tuko salama.
Hata mimi sijambo. Naomba mketi tafadhali. Mimi sina mambo mengi. Ni sawa sawa. Baada ya kuketi, naomba pia msimame tuombe tafadhali. Lakini ninaomba ndugu Alfred aombee neno tena. Yuko ndani ya nyumba? Eric, tusaidie tafadhali.
Amina, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako. Yesu Kristo, namleta mtumishi wako mbele zako na kuomba Yesu Kristo ukamtangulie, muongoze anaposonga na neno, na ukamtangulie hadi atakapomaliza.
Njoo Yesu. Njoo Yesu. Njoo Yesu. Njoo Yesu.
Mtangulie Yesu Kristo, na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Njoo. Amina. Amina. Mnaweza kuketi. Kuna mtu anijua ndani ya nyumba kweli? Yupo asiyenijua ndani ya nyumba? Naitwa Jackton, ndio jina langu. Si kwamba nimepotea, mimi huja, ijapo nikija wengi huwa hampo, sasa tunapishana. Lakini ukiuliza mchungaji atakwambia mimi mshirika wa siri. Eti mchungaji? Mimi ni mshirika wa siri kama yule naniyo yule katika maandiko anaitwaje? Sasa mimi si kwamba Jumapili ndio huwa sipitie Yusufu. Sasa mimi huja, lakini huwa Jumapili sipo mara nyingi kwa sababu ya shughuli. Lakini pia niseme kwamba kutohudhuria Jumapili pia kuna changamoto, kwa sababu ndio kisima kimejaa na sipo. Sasa mara nyingi hupoteza pia. Lakini naomba Kristo aniwezeshe ili nipatikane. Hiyo si sawa jamani? Ninapoendelea ama kabla sijaendelea, kuna sheria tatu ama nne ambazo shule hazifunzwi, pia hapa hazijaandikwa lakini zipo. 3 or 4 unwritten rules wazungu husema. Shuleni hazifunzwi, kwenye Biblia pia hazipo, lakini zipo. Ukizivunja utaonekana mshenzi mbele ya watu. Ya kwanza, ukienda kwa watu kama wanakula, ukikaribishwa usile, hata kama wasikia njaa. Yes. Ukiwapata wanakula, ukwambie karibu jamani twala, kwambie jamani saleni nimeshiba. Kwa sababu chakula kile kikipikwa huku hapo hukuhesabiwa. Usile. Hiyo sheria hapa haijaandikwa, shule haifunzwi, lakini ipo. Sheria ya pili, unapokuwa barabarani ama la kutoka kazini, popote pale, sokoni, una rafiki yako. Rafiki yako hana hela ya kupanda gari, wewe unayo, ni yako tu, huna ya kumsaidia wala nini. Mwenda njia moja, nyote tembeeni, tembeeni nyote. Ni sawa sawa? Najielewa hiyo kauli. Watoka mjini na rafiki yako, una 50 tu ya kupisha Bombolulu, rafiki yako hana, tembeeni. Tembeeni nyote. Ama la unayo mpande nyote, usimwache. Ni sawa si sawa? Hapa hiyo haijaandikwa. Shule pia chemistry haifunzi hiyo, biology haifunzi hiyo, lakini ipo. Ni sawa sawa? Akija mtu kukusemesha, akukute kwenye simu, weka simu kando, msemeshe kwanza, mmalize. Ama la, mwambie samahani kidogo, nimeshughulika kidogo tu na kusemesha. Lakini sio eti akasema nakusikiza Mwambie samahani kidogo, nimeshughulika kwenye simu dakika mbili na kusikiza. Ama la, weka simu kando, msemezane. Sheria hiyo shuleni haipo, Biblia pia haijaandika, lakini atakuona mdharau mwenzio. Mimi kwani nikikuona futana naondoka tayari mimi. Sheria ya 4. Nitaendelea baadaye hiyo sheria. Hiyo ya 4 nitaendelea baadaye. Leo ninaongelea unyenyekevu na upole. Ndicho kichwa cha somo langu, ama la somo letu la leo, kama Bwana alivyoniagiza. Watu kama wameketi mahali wa marafiki waliofanikiwa tu, labda mmoja ana Premio, mwingine Range Rover, mwingine Lexus, mwingine gani Mercedes, hayo yote magari hizo zote hizo mnazijua nyinyi, Hummer hizo Volkswagen na kadhalika. Wanaketi, wanakunywa, wanalewa, wanalewalewa. Sawa bwana. Sasa mmoja wao sasa tuseme labda ndiye mkubwa wao, akasema nani ambaye gari yake haina mafuta hapa? Watu wakasema yangu haina, yangu haina. Mwingine akasema mimi gari yangu naambieni kweli kabisa haikosi mafuta, kila siku iko kwenye F. Ndio pale kwenye F. Yangu kila siku iko full tank. Kila siku yangu haikosi. Hata ukiangalia sahi pale, kaangalia sahi iko full tank. Sema oh, sawa bwana, hongera sana bwana, hongera sana bwana. Sasa yule mwenye kuuliza sasa akapea kila mtu pale voucher. Sasa ukienda pale utakiwa mafuta bure. Huyu mwenye full tank hakupewa. Sema mbona yangu ni yako ni full tank. Na kupaje na yako ni full tank kila siku. Na wapa hao ambao hawana. Si sawa sawa? Sasa kama yuko kwenye F, voucher upewi. Ni sawa sawa? Ninakuja kwenye niko kwenye unyenyekevu na upole. Yako ikiwa kwenye F utakosa vocha. Hata kama yako ni full tank, mwambie haina. Ukienda kwa, anasema Paulo kwamba ukienda kwa Warumi fanya wanavyofanya Warumi. Ukiona kwa nimekaa hapa na huyu ni bodaboda, huyu ni mkulima, makanika na kadhalika, na wewe ni mbunge, kuwa kama mkulima katikati yao, kuwa tu kama wao. Si sawa sawa? Piga stori zao, endana nao, ingiliana nao. Ni sawa eh? Kuna masuala kadha wa kadha, kama si kadhaa, utajua kutoka kwa ambao wewe huyajui kule mjini. Kwa mfano sasa kule kwetu, si kwetu, kila fikiri kwamba ni kila upande tu. Ukisikia babako na mamako wanagombana kuhusu usherati, wewe mtoto usiingilie, utapata laana. Yule mjini alipo, lakini mtaani ukitangamana nao wale utalijua. Kwa sababu gani? Wewe ni mpole na mnyenyekevu. Tupo ama tupo? Ninasoma Mathayo ili nisimalize muda sana.
Mathayo 5, hapana. Mathayo 11:29. Kulikoni jamani? Naam? Oh, tena. Bwana amependa hivyo. 11:29. Msomaji wa Kiswahili tusomee, maana changu ni kizungu hiki. Kizungu nipiga chenga mchungaji, si mzuri sana. Nilienda shule Jumapili.
Mathayo mlango wa 11 mstari wa 29.
Ndio.
Jitieni nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ndio. Ndio. Naam. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
30.
Tosha hapo. Nisomee Mathayo huyo bado 5:5:2. Hapa 5:5:5.
Mathayo 5:5. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Tosha. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Ukiwa si kwamba hii dunia yote utapewa, utakuwa lalo hapa dunia. Unajua kuna wanaume wengine, sijui niseme kwamba ni ndizo lugha za kusemesha wanawake, ama sababu mwanaume anaambia mwanamke kwamba ukinipenda mimi nitakununulia bahari. Bahari? Hapo sasa. Hii dunia yote inakupa mimi. Hii dunia yote inakupa mimi. Dunia utampa mtu wewe? Dunia alafu sisi tuende wapi? Lakini sasa Bwana anasema kwamba heri wapole maana watairithi nchi. Kuwa mpole ama ukiwa mnyenyekevu si kwamba unatembea. Unapotenda mambo yako inadhihirisha jinsi gani ulivyo mpole. Kwa mfano, naweza kuja hapa nimevaa suti yangu vizuri sana na nikachukua ufagio na nikafagia hapa pote na nikaondoka zangu, hata mchungaji asijue, hata coordinator asijue, nikafagia hata nikaondoka zangu na suti yangu hata labda ni nyeupe kabisa, white shirt, trouser white, viatu white, na nikafagia na nikaondoka. Huo ndiyo upole, huo ndio unyenyekevu. Kuna jamaa mmoja kanisani kwingine nilikuwa nashirikia zamani, anafanya airport, anakaa Nyali, lakini siku ya Jumapili anarauka sana kanisani. Unapata amevaa jeans, amekuja kufika hapa anapiga deki pale kanisani. Anapiga tu deki pale kanisani. Anapiga deki, anapangusa viti, aya zake nyumbani. Nyinyi mkirauka mkija kanisani, kanisa limepiga deki, limepangwa, aliyepanga hamjui. Lakini akija na yeye, akija ile saa 3 saa 4, anakuja na gari yake anapaki pale, anaingia pale anashiriki na nyinyi. Lakini yeye amerauka, amefagia, amedeki, amepangusa viti. Lakini unapata mwingine mshenzi kama Jackton anakuja, anafanya kitu hivi. Hata kina vumbi ya keti. Aliyepangusa amekuwa Range Rover amepaki pale nje. Si ati hivi hiki ni kisa ambacho nimekwenda kwenye filamu mahali. Ni vitu tuambie ni vya kweli na mjue Bwana anafanya airport. Ni sawa sawa. Sasa huo ndio upole. Kuwa mpole si kuongea kwa sauti iliyopolea, sauti kama ambao wataka kufa. Huo si upole huo. Huo si upole. Ni sawa sawa? Unatembea hivi. Ni sawa sawa? Huu si upole bwana.
Huo ni mchezo, huo ni uigizaji huo. Upole ni kwamba naweza kuja nikapata kuna mama fulani hapa, hata kama hajaniomba, na maana mama huyu anahitaji msaada, huyu anahitaji msaada, nikachukua 500 nikampa na nikaondoka, na nikamwambia mama fulani, usiambie mtu habari, usiambie mtu. Kama Bwana alikuwa akisema anaponya mtu, anaambia nini? Usiambie mtu habari hii. Nampa tu, na hutaki kujua kama nilimpa mama fulani kitu. Huo ndio upole. Na ukifanya vile, Bwana anasema utairithi nchi, kwamba yale ya duniani hapa atakupa. Atakupa chakula chako cha mwili, utakula utashiba. Maana yake ukimpa maskini, anasema amhurumie maskini amkopesha Bwana. Sawa sawa. Sasa kama wewe ni mpole mnyenyekevu vile, kazi nzuri hiyo unayotamani wewe atakupa. Hiyo si duniani hivyo, atakupa. Basi wewe ni mgonjwa nyumbani, mwanao ni mgonjwa, atamponya, utairithi nchi kwa sababu wewe ni mpole. Njoo tu hapa, chukua vyombo pale, osha vyombo, osha tu vyombo na uondoke. Hata kama pastor hayupo, Hata kama coordinator, osha tu vyombo. Ni sawa sawa? Osha tu, wewe si mjinga. Mimi naosha, mimi nafagia. Nachota maji kwenye mitungi naweka pale. Hainipunguzii kuwa mume, bado ni mume. Tena kizidi nazidi sana kuwa mume sasa mbele ya Kristo Yesu. Nazidi sana. Si kwamba eti mimi mzee na shati yangu hii nikafagie mimi na vijana hapa wamejaa tele. Kwenye maiti yangu. Over my dead body, over my dead body. Hakuna shida. Over my dead body, lakini wewe utahangaika my friend. Kazi utahangaishwa na bosi, utaamini. Si ati kuna shida nyingine, wewe ni jeuri. Kuna jamaa muhindi fulani, si muhindi, si mzungu, kwenye ndege na Mwafrika. Mzungu anaambia Mwafrika, mimi unajua nimesoma sana, alafu najua vitu vingi sana. Nataka mimi na wewe Mwafrika tuulizane maswali. Angalia jirani yako kama analala, muulize wewe ni mchawi. Ulize jirani yako tu kama analala, muulize wewe ni mchawi. Amina. Hakuna mchawi hapa bwana. Hakuna mchawi, ni kuchachawizana tu ili kwamba silale. Si sawa sawa? Mzungu akamuuliza, akamwambia Mwafrika kwamba tuulizane maswali, kwa sababu mzungu yeye amesoma sana. Akamuuliza mzungu, akauliza swali, rais wa kwanza wa Marekani alikuwa akiitwaje? Mwafrika akafikiria, walikuwa wamesemezana kwamba nikiuliza swali kama likikushinda unanipa 500, na langu likikushinda wewe Mwafrika nakupa 200,000. Unaelewa eh? Swali la mzungu likimshinda Mwafrika, Mwafrika ampe mzungu nini? 500. Swali la Mwafrika likimshinda mzungu, mzungu ampe ngapi? 200,000. Sawa eh? Mzungu akamuuliza Mwafrika, rais wa kwanza Marekani alikuwa akiitwaje? Mwafrika akakuna kichwa, 500 akampa mzungu. Sawa eh? Rais Mwafrika akanaye pia akamuuliza swali mzungu. Kuna ni nini ambacho kikiwa chini duniani kina miguu mitatu, kikiwa juu kina miguu minne? Mzungu akafikiria. Akafikiria, kikiwa chini kina miguu mitatu, kikiwa juu miguu mingapi? Minne. Akafikiria. Mzungu akatoa 200,000 akampa Mwafrika. Mzungu akamuuliza Mwafrika, hicho kitu ni nini? Mwafrika akatoa 500 akampa mzungu. Sasa vipi 500? Sijui hata hicho kitu. Ni sawa sawa. Hicho kitu hata ya juu. Lakini pia ameweka kwenye mfuko. Sawa sawa. Heri wapole maana watairithi nchi. Alirithi hakuirithi Mwafrika? Alirithi. Sawa sawa. Sawa sawa. Andiko la mwisho. Nasoma Filipi 2:5. Wafilipi 2:5. Nisomee tafadhali.
Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 5.
2:5. Ndio.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambaye ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
Ndio, endelea tu.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Ndio. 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 Endelea.
Mstari wa 7. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Ndio. Ndio. Amina. Tosha tu hapo, tosha tu hapo. Unajua hapo huko Chiba inaongelea kuhusu alivyojieleza, lakini hapo sababu ya muda tu okoe muda. Sasa una Kristo mwana wa Mungu ama Mungu mwenyewe alichukua mwili wa mwanadamu. Tena ikizidi sana akawa hata chini kuliko hata mwanadamu mwenyewe. Akakubali yule mwanadamu akamuua. Ndivyo pia nasi tunavyofaa kujifunza wa Kristo Yesu. Maana baada ya sasa kufufuka mwana wa Mungu, leo hii kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na kila goti pia litapigwa. Kwa sababu gani? Alinyenyekeza na kujifanya kuwa mpole. Hivi wale waliomshika Bwana Yesu, hivi kama angekataa wangemshika kweli wale? Wangemshika. Waliomuua wangemuua wale. Sasa mbona alimuua? Kwa sababu alijifanya, yaani alijinyenyekeza na kujifanya kuwa mpole. Na sisi pia tujifunze kwake. Anasema maandiko yanasema kwamba una tabia ambayo maana hata makofi hupigi kwa roho mbaya uliokuwa nayo. Piga hata makofi. Ni nini jamani? Tunaombana nini? Pigeni makofi. Wewe unamjua Yesu na uko hivi, mtaifa je? Jamani, Alfred, njoo ombe neno tufunge. Ni sawa sawa. Amina. Amina.
Tuamini na tufunge ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati na majira, mfalme wa ajabu, tunasema na asante. Tumesikia neno lako Baba, wacha bali kenge ndani mwetu.
Zaidi ya yote ukatupe nguvu ili Baba tukasimame katika nia hiyo hiyo. Yesu Kristo tutawale, zaidi ya yote ukafungue maisha yetu ndani ya neno lako, na kwa Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen.